Mabingwa watetezi timu ya soka ya Simba wametoa sare ya bao 1-1 na wenyeji Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, mechi iliyohudumu kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam. Azam kwa upande wao walianza na utangulizi wa bao la mshambuliaji Mzambia Rogers Kola dakika ya 37 ya mchezo, akimalizia pasi ya chipukizi Sospeter Banyana ambaye amekuwa na uwiano mzuri kweli kweli hapo jana, kabla ya nahodha John Raphael Bocco, nahodha kwa upande wa timu ya soka ya Simba, kuisawazishia Simba bao akifungia timu ya ama akifunga timu yake ya zamani dakika ya 44 ya mchezo kwa pasi ya Shomari Kapombe mara baada ya kuwa na uwiano mzuri kweli kweli. Simba inafikisha alama 50 baada ya sare hiyo na kuendelea kushika nafasi ya pili ikizidiwa pointi 10 na watani Yanga ama watani zao Yanga baada ya wote kucheza mechi 24. Azam FC baada ya sare hiyo inafikisha alama 33 ingawa inabaki nafasi ya tano ikizidiwa pointi 1 na Geita Gold na pointi 3 na Namungo FC baada ya wote kucheza mechi 24.
Nadhani ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara hapa kwamba msimu huu Simba hawako vizuri, na jambo zuri ni kwamba wamepata afisa habari ambaye anaweza akakiri hadharani kwamba hawakuwa vizuri. Tumeona hata mechi za kwanza kwanza walizokuwa wamezianza, wamekuja kutoa sare na Coastal Union, Coastal ambayo mara kadhaa wamekuwa wakifunga hata mabao 6, 7, wamekuja kutoa nao suluhu hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao miaka ya nyuma kidogo wao walizoea kama uwanja wao wa machinjio. Lakini pia amezungumza habari ya mechi kama Mbeya City, wamefungwa na Mbeya City ambayo kwa kipindi wakati wanacheza Mbeya City ilikuwa pungufu, kuna mchezaji wao alikuwa amepewa red card yule nahodha wao, bado wakaja wakatoa sare, lakini pia na mechi nyingine nyingine, na kwa bahati mbaya wao wanafanya hivyo, bahati nzuri wenzao wa Yanga wakawa wako kwenye peak na Yanga wakawa wanashinda mechi zao tu. Kwa hiyo ni ukweli tu kwamba ni ukweli uwe dhahiri kwamba hata wenyewe wanajua kwamba msimu huu ubingwa ni kama umewapiga kumbo. Pointi ambazo wanazo Yanga na pointi ambazo wanazo Simba na mechi ambazo zimebaki, bila shaka itoshe tu kusema kwamba ni ngumu sana sana. Yaani labda sijui tusubiri muujiza gani ambao Yanga wanaweza wakasema kwamba, au Simba wanaweza akasema kwamba ubingwa msimu huu wanaweza akaupata. Kwa kweli ni kwamba Simba msimu huu hawakuwa vizuri tangu ligi ianze. Yaani ni mechi chache chache sana ambazo unaweza ukasema Simba ana perform vizuri, lakini nyingine unakuja hasa hizi mechi ambazo za mwisho mwisho ndio angalau unaweza ukasema Simba kidogo ana perform, lakini otherwise Simba hawakuwa kwenye kiwango kizuri, na uzuri tu ni kwamba afisa habari wao kama ametusaidia kulizungumzia. Kwangu mimi kwanza mpira mechi ilikuwa ya wazi sana. Yaani ndo zile mechi ambazo huwa mimi nasemaga nazipenda, yaani timu zote zicheze. Kwa hiyo Azam alicheza vizuri sana. Nadhani kilichosababisha Azam ku perform vizuri sana, binafsi ukiniuliza nitakwambia kwamba kwenye mechi ya jana inawezekana Azam ndio labda walikuwa wanastahili zaidi, au wanajua kwamba walistahili zaidi kupata matokeo kutokana na msimamo ulivyo. Najua Simba ni kama wameingia kwenye ile game kama wamesharidhika tu kwamba nafasi yao iko ni ya pili kutokana na matokeo, kutokana na msimamo ulivyo, lakini Azam wanafahamu kwamba wanahitaji nafasi tatu za hizi nafasi ya tatu na ya nne kwa sababu ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Kwa hiyo Azam walikuwa na uhitaji sana wa alama tatu. Binafsi ninadhani walikuwa na uhitaji zaidi wa alama tatu kuliko hata Simba, kwa sababu ukiangalia msimamo ni Simba ni kama ameachwa mbali na Yanga. Kwa hiyo Azam wanataka nafasi ya tatu au ya nne, na mpaka sasa hivi Azam wako nafasi ya tano, na wangepata zile alama tatu moja kwa moja means wangechupa mpaka nafasi labda ya nne. Kwa hiyo ndio maana wakawa performance yao ikawa ni kubwa sana. Nadhani mimi nizungumze tu kidogo kwamba inawezekana pia mabadiliko aliyofanya kochi wa Azam kuwatoa kina Bruce Kangwa, akina Prince Dube, nadhani pia ilipunguza kidogo ile kasi ya mpira, sababu Prince Dube angalia hata mikimbio, of course hakufunga bao, lakini angalau ile mikimbio yake na mambo kama hayo yalistahili, kwangu mimi bado alistahili kwamba Bruce angeendelea kuwepo na angewapa mechi ngumu sana. Nadhani hata walinzi wa Simba, of course walinzi wa Simba walianza kupata ahueni alivyotoka Rodgers Kola. Rodgers Kola alivyokuwa yeye na Na Prince Dube, ile mikimbio ya wote wawili ilikuwa inawapa maswali magumu sana Enoch Inonga, lakini pia Joash Onyango. Na alivyokuja kupata majeraha nani Roger Scola kidogo ikaanza kuwapa ahueni, na kocha alivyoamua sasa kumtoa moja kwa moja Prince Dube ikawa ahueni sana kwa mabeki, kwa walinzi wa Simba. Lakini pia vile vile alivyotoka John Bocco, binafsi naona bado Agrey Morris sasa alipata muda wa kurelax. Angalia mipira yote iliyokuwa inakuja baada ya kutoka Bocco, mipira yote iliyokuja iwe ya juu ya chini alikuwa ana clear. Tofauti na Bocco alivyokuwepo. Bocco alivyokuwepo mipira ya juu alikuwa anaenda sambamba na Agrey. Agrey alikuwa anapata kazi ngumu sana mpaka bao linakuja kufungwa na Bocco. Agrey alikuwa na shughuli kubwa, lakini sasa alivyoingia Kagere, nadhani Kagere yuko down sana. Mipira yote ya juu iliyokuwa inakuja unamuona Agrey anaruka free, anatoa mipira na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani hata mabadiliko kidogo yalipunguza ladha ya mpira kwangu mimi nilivyoona.
Juma Idi, kwa upande wako tumeshuhudia kile ambacho kimejili. Ezekiel anazungumza kwamba mabadiliko yamekuwa na athari pia, ama amepunguza ile ladha ya mchezo. Tumeshuhudia kwamba Azam akiwa na umiliki mzuri katika ngo ya kwanza. Ukiangalia kwenye umiliki wa mpira kama nadhani 48 kwa 52, si ndio, katika ngo ya kwanza. Kipi ambacho kocha wa klabu ya Azam alikijenga kuhakikisha kwamba anaweza kuibana klabu ya soka ya Simba kutoshambuliwa kwa haraka zaidi katika mchezo husika?
Kocha Azam alichokifanya ni kuingia kwanza akiwa na mambo mawili: wasipoteze mechi kutokana na nafasi ambao wapo na wanahitaji kupigania kurejea katika nafasi za juu, lakini pia kupata ushindi. Kwa maana hiyo mtu anapoingia na malengo mawili, kupata alama moja ama kupata ushindi, ndio kitu ambacho kilimfanya akacheza na mabeki watatu, viungo watano na washambuliaji wawili tu pale mbele. Hii inamaanisha kwamba utakuwa unazuia mkiwa wengi na mtakuwa mnakwenda kushambulia mkiwa wengi, kitu ambacho kiliwapa faida na kuweza kutangulia kupata goli. Kwa sababu mnaposhambulia mkiwa wengi mnafanya makosa, mnasababisha upande wa upinzani wafanye makosa, kitu ambacho wakati mwingine kulikuwa hakuna maelewano kabisa eneo la katikati kati ya Inonga pamoja na Onyango, lakini pia viungo Kanuti pamoja na Muzamiru walikuwa wakati mwingine wakifanya makosa kutokana na Azam walikuwa wakikabia juu, na ndio maana wanapelekea hata jana zile tackles anakuwa anazifanya nani huyu beki wa Simba,
Inonga.
namzungumza Inonga, alikuwa akifanya zile tackling, wakati mwingine zinasababisha anakuwa anapotea malengo, tani zake zile shazoea, wakati mwingine anapenda kutani tu bila sababu, ndio kitu ambacho kilipelekea alikuwa amebanwa kwa kule mbele, ikapelekea kwa kona ile. Alikuwa anataka kufanya tackle nani turn, yani kwa mpira kwa free tu arudishe hata kwa Manula, kitu ambacho kilikuja kuzaa kona, nafikiri ndio ilisababisha goli la kwanza. Ilikuwa ni makosa. Wana press Azam kutoka juu, kitu ambacho kinawafanya Simba wanakuwa wanashindwa kwenda mbele kwa haraka, lakini wanapopata mpira Simba walikuwa wakijaribu kutumia zile counter, kitu ambacho nyuma nako Azam walikuwa wako vizuri, kina nani huyu beki wa kati Agrey Morris, akina Daniel Amoah alikuwa akimdhibiti sana Kibu, lakini pia upande wa Abdalla Kheri, unaona kabisa ile mikimbio ya kina Sako wakati mwingine ilikuwa ikiishia kupiga mashuti ambayo hayana malengo. Wakati mwingine walikuwa wakipiga on target, lakini yote kwa yote unaona ni jinsi gani kocha wa Azam aliheshimu kwamba nita defense lakini pia nitashambulia, na yeye alipokuwa akipata nafasi alikuwa kitu hana mawinga, lakini unamuona Bruce Kangwa ni mlinzi alikuwa anapanda hasa katika upande wa kushoto. Upande wa kulia timu ilikuwa ikitegemea zaidi labda mipira kutoka kwa kina Mudathiri wakipanda nayo kama eneo la kiungo. Kwa hiyo katika eneo la katikati pale Mudathiri unamuona Muguna, Bajana walikuwa wakifanya shughuli nzito ya kukaba na kuhakikisha kwamba Bruce Kangwa wakimtumia kwenda kupandisha timu mbele.
Hii inakupa tofauti. Azam wanapocheza na wale mawinga wao asilia, yani wanapokuwa hawataki kuweka viungo wengi wa ukabaji, wanakuwa wanamtumia Ismail Zikada pamoja na Charles Zulu. Katika mchezo kama wa jana, kocha angeingia na ile plan ya 4-3-3 angeadhibiwa na Simba. Aliwaheshimu Simba na akaingia na mfumo wa ukaba zaidi. Lakini kitu ambacho kimeiangusha Simba ni kukosekana kwa kiungo wa utulivu kama anavyokuwa anacheza Mkude.
Okay.
Wale wote wawili, Kanuti pamoja na Mzamiru walikuwa wagumu sana kiasi kwamba hakuna soft eneo la chini.
Ukiangalia Agri Muls makosa kama yanajirudia kwa upande wake, lakini bao pia ambayo wamefungwa Simba pia unaweza kusema kwamba beki haikuwa na uwiano mzuri. Ni kocha wewe, kiufundi imekaka vipi kwa hawa mabeki ama mabao haya ambayo yamefungwa hapo jana kwa upande wa Azam, lakini pia kwa upande wa timu ya soka ya Simba?
Yaani magoli yale mawili waliofungwa timu zote mbili ndo magoli ambayo wanafungwa siku zote kama ulivyosema, na nafikiri kwa Simba yale magoli hata katika mashindano ya kimataifa wanafungwa sana, yale yanatoka cross inatoka upande huu na kuja upande wa pili, na sio tu kwa jana, ilitokea kwa Zimbwe, hata Shomari Kapombe na yeye anafungwa, yani Simba anawafungishaga sana magoli ya staili. Na kuna goli moja hivi Simba nakumbuka walifungwa kwenye ligi lililetaga sana mzozo, Kapombe lilipigwa kichwa sijui mechi na nani sikumbuka, Kapombe akajiangusha hivi chini sijui na Geita ile mechi kama sijakosea.
Geita nani George Mpole.
Lilipigwa kichwa kama kile, Kapombe akajiangusha akajifanya kama kasukumwa, ila ndo magani wana udhaifu huo sana wale mafulbeki wa pembeni wa Simba. Yani inabidi mwalimu nafikiri wafanyie kazi sana. Wakati mwingine ndio maana unakuta hata wenzetu ambao wameendelea huwaga wanasajili kabisa specialist wa mipira kama ile ya wakati mwingine set piece, mipira ya cross, ukiona kama inakuwa dawa inashindikana kabisa, huwaga wanamwajiri kabisa mtu wa namna hiyo. Hata Man United nimeona juzi kati kocha aliprefer asajiliwe mtu wa namna hiyo. Ukija kwa Azam nao wana tatizo hilo la mipira ya juu, na mimi binafsi nilikuwa kwa sababu Simba kwenye kucheza kupishana na Azam jana walikuwa wanaonekana kabisa hawawezi, yani hawawezi kabisa kwenye kubato katika eneo la midfield, walikuwa wamezidiwa kila sehemu. Na mimi nilikuwa nafikiri Simba magoli yao kama walikuwa wanataka magoli lazima yangepitia kwenye mipira mirefu, iwe cross, iwe kona, iwe foul. Sasa kwangu mimi binafsi nilishangaa mwalimu Pablo kwa nini alivyomuingiza Kagere alimtoa tena John. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba kwa mechi ile na kwa udhaifu tayari walioonyesha Azam kwamba wana udhaifu kwenye mipira ya juu, nilikuwa nadhani kwamba mwalimu atamuingiza Medi amtoe mtu mwingine alafu akacheze John na Medi. It means kwamba ukipata cross, ukipata corner, ukipata free kick mipira ya juu, kama hatofunga John basi atafunga Kagere. Kwa sababu gani? Kwa sababu Azam wao walikuwa wanakubali tu kila ikipigwa cross, ikipigwa kona, mipira ya juu wao hawaruki, wanawasubiri Simba waruke tu wakose wenyewe, wao wanaanza mpira, kwa sababu kuna header nyingine alipiga Shomari free header kabisa.
Kabisa.
Hakuna hata beki yoyote wa Azam alijishughulisha kuruka wala kufanya. Kwa hiyo mimi binafsi ninavyofahamu kiualimu wa unaangalia ubora wa mpinzani wako, unaangalia na udhaifu wa mpinzani wako. Sasa kwangu mimi kama mimi ningekuwa mwalimu wa Simba, nilishaona kwamba Azam wana ubora katikati ya kiwanja kuliko Simba, na Simba ya msimu huu ndio maana ina struggle sana, tena watu wanashindwa kufahamu Simba miaka mingi uti wao wa mgongo Simba ni katikati, eneo la kiungo. Yaani Simba miaka yao yote watafanya watacheza, lakini katikati ya kiwanja huwaga wanakuwaga bora siku zote, na ndio maana linapatikana hilo pila biliani. Lakini Simba ya msimu huu kwa miaka mingi sana ndo naiona Simba ambayo katikati ya kiwanja sio nzuri. Yaani Simba sio mechi hii tu ya jana ya Azam. Yaani mechi nyingi tunaona wanazidiwa sana eneo la katikati. Yaani eneo la katikati la kiwanja jana Simba lilikufa kabisa. Alafu Mwalimu Pablo huwaga mfumo wake anapenda ule ule kucheza na defensive midfielder wawili, ambapo kama jana alicheza Kanuti akacheza na Mzamiru, afu juu yake akacheza Bwalya. Lakini mwenzake jana aligundua kwamba Simba wanacheza na double pivot wawili pale katikati, afanyeje? Molen jana alichezesha 3-5-2 mbele, akamweka Kola na nafikiri na Dube Prince. Alafu katikati ya kiwanja akaweka watu watano, nyuma akaweka, alichezesha mfumo wa mabeki watatu. Kwa hiyo Kwa vyovyote vile kwa wale mamidfield wa Simba wawili pamoja na Bwali anakuja kidogo anaongezeka, uwezo kubato na watu watano katikati ya kiwanja, lazima watakuzidi tu kwa vyovyote. Je, na hatuwezi tukasema kwa sababu wale walikuwa na midfield watano na wewe uongeze midfield wengine wawili mwa watano kwa watano. Na Simba walikuwa hawana midfield yao kwa jana, mechi ya jana walikuwa midfield wote, nafikiri wa majeruhi akina sijui Mkude labda sijui Tadeo kama alikuwepo. Kwa hiyo walikuwa kwa mtindo wote lazima mwalimu uchange plan ya game. Ucheze, utumie plan B kwamba hapa sasa katikati ya kiwanja mimi siwawezi hawa, siwezi kubato nao na sina watu wa akiba huku wa kusema niingize waende wakalete bato pale katikati. Kwa hiyo nafanyaje? Natumia plan B. Kwa hiyo mimi kwangu mimi niliona plan B ya Simba jana ilikuwa ni kutumia mipira ya cross nyingi sana, na walishaonesha udhaifu huo. So tu upige cross ili mradi, yani Azam walikuwa wanaonesha kabisa wanaitika, yani wanazikubali zile cross. Hata John kuna vichwa kapiga mwenyewe tu, anapiga utosini kinaenda juu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani mwalimu angeongeza mshambuliaji mwingine alivyomweka Medi, na Medi tunajua mzuri sana kwenye heda, John tunajua mzuri sana kwenye heda. Kwa hiyo ilikuwa kama zitapatikana, wewe kazi yako unawaambia sasa una change mfumo afu unawaambia sasa tumieni sana cross. Yaani mimi nilikuwa naamini kama angemuingiza Kagere afu angecheza na Boko ndani hata dakika hata 70 zingepatikana dakika 20 afu angetumia cross nyingi sana, mimi na imani lingepatikana goli la pili.